Mapenzi ni kitu ambacho mara nyingi kinasumbua sana watu. Mapenzi au malavidavi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekileta duniani ili kitese roho za binadamu nyingi. Lakini mapenzi hayo hayo ukiyatumia vizuri yanaleta furaha sana maishani. Mapenzi ni kitu cha muhimu kwa sababu hata vichaa pia wana watoto. Mapenzi ni kitu cha muhimu kwa sababu ndio msingi wa maisha ya mtu binafsi. Hakuna mtu hata kama katili kiasi gani, yes, ukasikia kwamba hana mpenzi. Ukisikia kina Adolf Hitler, Saddam Hussein, wakina Osama, yes, Trump, viongozi wote wenye nyadhifa kubwa wana wapenzi maishani. Kwa hiyo katika maisha, yes, mapenzi yametawaliwa na vitu vingi sana. Jana GIGY Money alimfukuza mpenzi wake, akamfukuza na kumtemua mpenzi wake Mnigeria, mzee wa mandevu, na kumsema kwamba hataki tena kumuona. GIGY Money alisaidiana na mama yake kumfukuza huyo mpenzi ambaye mwanzoni watu wengi walimsifia kwamba the man is so handsome, the man is so cute, the man is so gentleman, the man is so sweet. Maneno mengi sana ya malavidavi yalipitia pale, ili mradi tu yule jamaa akasifiwa. Lakini jana tuliona kwamba alibebeshwa kirago na akatupiwa mabegi nje. Nilitupia video jana usiku mida saa 5. Yes, na hali hiyo ilitokea katika sintofahamu na katika kutamba sana kwenye mtandao siku ya jana jioni. Lakini leo kuamkia leo tena mwanadada GIGY Money pia ameleta sintofahamu nyingi sana kwa Wabongo baada ya kusema kwamba yes, alituma picha yake jana moja akaandika OG super fucking woman something we give kama to handle mama lao afu niko single. Jana mwanadada GIGY Money ameeleza kwamba yuko single rasmi baada ya kuonekana kwamba kwa namna moja au nyingine mpenzi wake yule Nigeria ni kama vile anamzingua. Akaendelea kusema hivi Nasib, akisema Nasib anamaanisha hivi Diamond Platnumz bado uko single? Akaweka hashtag Diamond Platnumz. Kilichobaki tutetee nchi. Kwa hiyo GIGY Money anataka kutetea nchi na Nasibu. Kumbuka kwamba Nasibu aka Diamond Platnumz, Nasibu Abduli ni msanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa famous sana nchini Tanzania kwa uimbaji, licha tu ya kwa uimbaji, lakini Nasibu pia amekuwa ni kati ya watu ambao wamesaidia Watanzania wengi sana kujikwamua kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Ukimwangalia Harmonize, misingi mikubwa ameipata kwa Nasibu baada ya kukaa lebo ya WCB kwa muda mrefu na kufanya show nyingi sana mbalimbali nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo anataka kutetea nchi na Nasibu, huyo ni GIGY Money. Anasema Simba jike, akimaanisha Simba jike anamaanisha yeye GIGY Money kwamba yeye rasmi na anajitambulisha kama Simba jike. Unajua katika mtandao sasa hivi watu wengi wameanza kujitumia majina ya simba na wanyama mbalimbali. Wakati huyu yes GIGY Money akijiita Simba jike, Diva the Boss Lady yeye anajiita yes tembo mdogo. Na Simba dume. Akishangaa kwamba Simba jike ambaye ni yeye GIGY Money pamoja na Simba dume. Yes, ni mambo ambayo kila mtu ana uhuru wa kuongea kile kitu anachoona kiko sahihi. GIGY Money ameongea kile kitu ambacho kiko moyoni. Inawezekana miaka mingi anaishi kwa kutaabika. Ikumbuke kwamba mwaka jana pia GIGY Money alitrend sana kwenye mtandao, hata mwaka kabla kwenda Dodoma, kwenda kabla ile ya safari ya kwenda Kigoma, akisema kwamba anamkubali sana msanii huyo wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi pia amefunguka kwa namna ya pekee sana akimuomba Diamond waitetee nchi kwa namna moja au nyingine. Sijui ana maono gani ya kuitetea nchi, lakini unajua kila mtu ana mawazo yake. Inawezekana anaona kwamba akikaa na Diamond, yes, kwa namna moja au nyingine anaweza akaitetea nchi. Sijui ataitetea nchi vipi, labda anaweza akampa ushauri, labda Diamond akazidi kuruka juu, hatujui.
Lakini tuendelee kuangalia Bongo Connect kwa sababu GIGY Money ni mtu ambaye anaendelea kufunguka vitu vingi sana live kwenye kupitia mtandao mbalimbali. Hii ni Bongo Connect na uko na Golden Voice, nitakufikishia habari pindi tu zitakapokuwa zina trend kwenye mtandao. Thank you. Asante sana, nasema tena asante sana kwa kuangalia Bongo Connect. Usisahau kusubscribe. Yes, minya alama ya kengele pale, weka neno subscribe kile kitufe, minya alama ya kengele na tutakuwa tunakupatia tu habari pindi tu zinapofika mtandaoni. Asante kwa kuangalia.